Gentlemen, hit them up with this one.
Aliyewahi kuwa manager wa rapper Ray J, licha kwamba kwa sasa wafanye kazi kwa pamoja, lakini urafiki bado upo pale pale. Namzungumzia Wack 100. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameonyesha kushangazwa ama kuchanganywa na kile ambacho Kim Kardashian ameweza kureact hivi karibuni, na hii ni kutokana na ile teaser ya Keeping Up with Kardashian vya Hulu, ambapo kuna moja clip alionekana akizungumza kwa njia ya simu na akiwa anazungumza na mmoja kati ya wanasheria wake akisema kwamba hiki kitu kinatokea tena, yani team ya Ray J kutaka kuivujisha sex tape yake ya pili, ukiachana ile ya kwanza ambayo ilisambaa mwaka 2007 na walishoot wao wenyewe wawili miaka 20 iliyopita. Sasa kwenye kipande hiki cha video Kim Kardashian akasema kwamba kwa sasa timu yake imeimarika, yani wanasheria wapo tayari kushirikiana naye, ana mkwanja wa kutosha, lakini pia ana resources ambazo zinaweza kuwafanya timu ya Ray J pamoja na watu wake kuweza kuwazima tu ile sex tape hiyo ya pili isiweze kuvuja. Sasa Wack 100 aliyewahi kuwa manager Ray J na Ray J ex wa Kim Kardashian ambao hawa walidate miaka 20 iliyopita, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram aliweka taarifa hii na kisha kusindikiza na caption isemayo, I say, mbona kama anachanganyikiwa. Kitu cha kwanza, mwanasheria Kim Kardashian aliwahi kusema kuwa hakuna video ya ngono ya pili kati ya Ray J pamoja na Kim Kardashian, ukiachana ile ya kwanza ambao walivujisha kwa makusudi mwaka 2007. Na ukumbuke pia kwa mwaka jana Wack 100 kwenye moja ya interview alisema kwamba wanao video ya pili kati ya Kim Kardashian pamoja na Ray J na wanataka kuivujisha, lakini hii ni ndefu zaidi ukilinganisha na ile ya kwanza, na wanataka kumpatia Kanye West mwenyewe, hawataki kuipublish. Na kwenye maelezo ya Kim Kardashian, taarifa zilizokuja kutoka zilidai kwamba hakuna sex tape ya pili kati ya wawili hawa, na hata mwanasheria wa Kim Kardashian mwenyewe alisema hilo. So hapa ndipo Wack ameweza kueleza hilo na kuendelea. Kitu cha pili, kwa sasa Kim Kardashian anasema kuwa anataka kutuzuia kuhakikisha kwamba video hii ya pili haivujishwi. So hii inamaanisha yeye pamoja na timu yake walikuwa wanadanganya, akionyesha kwamba kuna ukweli ndani ya hili ya kwamba kuna sex tape ya pili, video ya ngono ya pili kati ya Kim Kardashian pamoja na ex wake Ray J ambayo walijirekodi miaka 20 iliyopita kipindi wakiwa wapenzi. Akaendelea pia, jambo la tatu, aliyekuwa mumewe Kanye West kupitia show inaitwa The Only Johnson Show aliweka wazi ya kwamba alikutana na uongozi wa Ray J, yani yeye pamoja na 100, na kisha kupewa hiyo sex tape ya pili akampelekea aliyekuwa mkewe Kim Kardashian. Na kwenye maelezo pia ya Kanye West alisema kuwa alipompelekea Kim Kardashian ile video, Kim Kardashian alionekana kutokufurahishwa na kile kitendo na kujutia, huku akilia na kusema kwamba hakutegemea kwa kitu ambacho alikuwa kikifanya kwa mtu ambaye alikuwa anampenda kama kingekuwa na madhara kwa wakati huu. Sasa kwenye mwendelezo wa 100 kupitia hii caption pia akasema, jambo la nne, ukamshtaki Kanye West kwamba anakuzonga kupitia kwenye mitandao ya kijamii wakati kitu ambacho alikuwa kikifanya ni sehemu ya maisha yake, na wewe kuzungumza baadhi ya vitu kwenye mitandao ya kijamii ni kama stunt ili uweze kuzungumziwa, na tunajua unawatumia wanaume kwa ajili ya kujipromote wewe mwenyewe, yani unawatumia wanaume matajiri wenye asili ya watu weusi kwa ajili ya kujiongezea status kama star. So hii ndio reaction ya Wack 100, huyu aliyekuwa manager wa Ray J ambaye alisema kwamba kuna sex tape ya pili kati ya Ray J pamoja na Kim Kardashian, lakini mwanzo Kim pamoja na timu yake wakakana, na sasa ameweza kushangazwa na hiki kitendo cha Kim Kardashian kupitia Keeping Up with Kardashian teaser ya Hulu kudai kwamba yupo tayari kupambana ili sex tape ya pili, video yake ya ngono ya pili isiweze kuvuja. Hii hapa ni SNS Manager Man.